Uniguse Baba, ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla hujanigusa. Mimi sitatoka kabla mimi sitatoka kabla. Moyo wangu umechoka na kuhitaji uniguse, na kuomba uyafute Baba machozi yangu. Moyo wangu umechoka na kuhitaji uniguse Baba, na kuomba uyafute Baba machozi yangu. Mimi sitatoka kabla mimi sitatoka kabla
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, shalom shalom, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Huu ni muda mzuri ambao Bwana amefanya kwa ajili yetu sisi wanawake ili aweze kutuhudumia. Muda mzuri ambao Bwana mwenyewe ametupatia ili aweze kutuhudumia vilivyo. Mtangazaji wako ni mimi Mama Neema Les Uns, ambaye ninakuwa mbele ya kibuyu cha anga na kukuletea ujumbe wa siku ya leo. Nitaweza kukupatia namba zetu za simu kwa wale ambao watapenda kutupigia simu.
Ninakupa kwanza, chukua kalamu, chukua bike yako na karatasi. Ninakupa namba zetu za studio ambazo utaweza kutupigia simu baada ya ujumbe wa siku ya leo. Namba ya kwanza kwa kuita ni +243 85 88 92 555. Namba ya pili ni +243 81 20 87 056. Namba ya tatu ni +243 99 42 22 656. Kuna pia namba mbili kwa ajili ya ujumbe. Tunaweza kupokea ujumbe wako ama SMS yako kwa namba hizi: +243 89 74 54 528. Ya pili, namba ya pili ni +243 97 41 58 583. Nadhani nimejitahidi kwa kuenda polepole nilipokuwa ninakupatia namba za simu, na ninaamini ya kuwa tayari umeziandika zote. Mpendwa msikilizaji wangu, utatutia moyo tutakapopokea ujumbe wako, utatutia moyo tutakapoona apele yako unatupigia simu, utakuwa umetutia moyo, na Mungu akubariki mahali ambapo uko kwa muda huu. Usitikise mkuki wako, ila ubaki pale pale kwenye 89.0, ni pale utaweza kubarikiwa, na kwa muda huu utapata kile ambacho Bwana amekusudia tuweze kukisikiliza kwa siku ya leo. Tuendelee kubarikiwa na Bwana sote. Amina. Alika mpendwa msikilizaji wangu, ninakuita umwalike mtu mwingine. Unaweza ukamwalike watoto, mtoto ambaye uko naye pale nyumbani, tate, shangazi, muyomba, umuite wote wakuje kando kando, waje karibu na redio ili tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja. Barikiwe na Bwana. Basi na tuwe na maombi ya ufungulifu. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunafika mbele zako kwa muda huu, muda ambao mwenyewe Kristo uliukusudia kwa ajili yetu, muda ambao umeupanga ili sisi tupate kusikiliza sauti yako ya kutuponya. Tunakubariki Kristo, tunasema asante kwa kibali, tunasema asante kwa kuwa wewe unatuwazia mawazo yaliyo mema katika maisha yetu. Utukuzwe Yawe. Baba, tunaweka mbele zako kipindi hiki cha siku ya leo, Jumamosi hii, tukiomba utushiriki mwanzo hadi mwisho. Tunaomba Kristo uweze kutuzungumzia yaliyo yako ambayo umetuandalia.
Damu yako Kristo ikatunenee mema ndani ya studio hii, kwenye vyombo vyote ndani ya studio hii. Damu yako ninaiachilia ipite, ipite, ikasafishe, ikanene mema na kutulinda ndani ya studio hii katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia pia damu yako Kristo kwenye anga la mahali hapa, kwenye ardhi, kwenye mipaka, ili sauti hii iweze kufikia wana wako na wapate ujumbe ule ambao uliweza kukusudia kwa siku ya leo. Tunakubariki Kristo, wewe uliye Alfa na Omega. Tunajua ya kuwa utaanza nasi kwa amani na kumaliza nasi kwa amani. Tunakubariki Kristo tukiomba na kushukuru. Ni kwa jina lako Kristo Yesu tunaomba, amen.
Nakuomba Bwana uniguse, nakuomba Bwana uniguse.
Asante, asante mpendwa msikilizaji. Basi hii ni muda tena tunaendelesha hiyo ujumbe wetu wa Jumamosi. Tunaiendelesha na kwa msaada wa Bwana tunajua na kuamini ya kuwa itaweza kutubariki ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo tunaupata ndani ya kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tutaanza kwa mstari wa 21 ama 21 mpaka mstari ule wa 46 ama 46. Ni pale kuna ujumbe wetu. Ni msomi mrefu, pendwa msikilizaji wangu, nitakuomba uwe mvumilivu kwa usomi wa siku ya leo. Na tusome katika jina la Yesu Kristo. Naye Eliya alikaribia watu wote akasema, hata wakati gani mtasitasita katikati ya mawazo mawili? Kama Bwana ni Mungu mumufuate, lakini kama Baali ni Mungu basi mumufuate yeye. Nao watu hawakumjibu kitu. Kisha Eliya aliwaambia watu, mimi nimebaki mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa sababu hii tupewe ng'ombe wawili, wao wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkate vipande vipande na kumuweka juu ya kuni, lakini wasitie moto chini. Nami nitatengeneza ng'ombe ya pili na kumuweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule anayejibu kwa moto, yeye ndiye Mungu. Na watu wote walijibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Naye Eliya aliwaambia manabii wa Baali, mujichague ng'ombe moja na kumtengeneza kwanza, kwa kuwa ninyi ni wengi, na muitie jina la Mungu wenu, lakini musitie moto chini. Wakatwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaitia jina la Baali tangu asubuhi hata hazuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini sauti haikukua wala mwenye kujibu. Nao walirukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Na ilikuwa wakati wa azuhuri, Eliya aliwazihaki akasema, pazeni sauti zaidi, kwa maana yeye ni Mungu. Akose anafikiri maneno, au ametoka, au anasafiri, au akose amelala. Lazima aamshwe. Wakapaza sauti sana, wakajikatakata kwa visu na viwembe kama desturi yao, mpaka damu iliwatoka kwa nguvu. Na ilikuwa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata saa ya kutoa sadaka ya magharibi.
Lakini sauti haikukua, wala mwenye kujibu, wala mwenye kuangalia. Kisha Eliya aliwaambia watu wote, munikaribie mimi. Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomolewa. Eliya akatoa mawe 12 kama hesabu ya makabila ya wana wa Yakobo. Kwake neno la Bwana lilimfikia kusema, jina lako litakuwa Israeli. Naye alijenga madhabahu kwa mawe haya katika jina la Bwana. Akachimba mfereji kama wa vipimo 2 vya mbegu, ukazunguka madhabahu. Kisha akatandika kuni, akakata yule ng'ombe vipande vipande, akamweka juu ya kuni. Naye alisema, jazeni mapipa 4 maji na kuyamwanga juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Na maji yalitelemuka pembeni ya madhabahu, akajaza mfereji maji vile vile. Na ilikuwa wakati wa kutoa sadaka ya magharibi, Eliya nabii alikaribia akasema, Ee Bwana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu wa Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie kusudi watu hawa wapate kujua ya kuwa wewe Bwana ni Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza mioyo yao wakurudie. Pale pale moto wa Bwana ulishuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba maji yaliyokuwa ndani ya mfereji. Na wakati watu wote walipoona, wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na Eliya aliwaambia, kamateni manabii wa Baali, msiache hata mmoja kukimbia. Wakawakamata, na Eliya aliwatelemusha hata kijito cha Kisoni, akawaua kule. Naye Eliya alimwambia Ahaba, panda, kula, kunywa, kwa sababu kuna sauti ya mvua tele. Basi Ahabu alipanda ili kula na kunywa. Eliya akapanda hata juu ya Karmeli, akainama kifudifudi na kuweka uso wake kati, kati ya magoti. Kisha alimwambia mtumishi wake, upande sasa na kutazama upande wa bahari. Akapanda akatazama, akasema, hapana kitu. Naye alisema, kwenda tena mara ya saba. Na ilikuwa mara ile ya saba, akasema, tazama, kiwingu kidogo kama mkono wa mtu kinatoka katika bahari. Akamwambia, kwenda mwambie Ahaba, tengeneza gari lako ushuke, mvua isikuzuize. Na ilikuwa muda kidogo, mbingu zilikuwa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua kubwa sana. Na Ahaba alipanda garini akakwenda hata Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajifunga viuno, akapiga mbio mbele ya Ahaba mpaka kuingia Yezreeli. Ni neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji wangu, somo hii tunaiendelesha, na Jumamosi iliyopita tuliishia kwenye pointi mahali pale ambapo tunaona tulisema ya kuwa kila mara kile ambacho unakishinda kwa wepesi, kila mara kile ambacho umekishinda kwa urahisi, hiyo haikukuwa vita yako mpendwa. Eliya alienda kwenye maombi yake, alienda alipiga magoti akiwa ameweka kichwa chake katikati ya magoti yake mara ya saba, akiwa anauliza yule mtumishi wake, kijana wake, kama mambo yako je, uko ngambo ya bahari? Eliya anaomba, Eliya anang'ang'ana kwenye maombi ili apate udhihirisho ya kile alichokipokea ndani yake. Mungu atusaidie sana. Eliya anapiga magoti tena mara ya saba. Ndipo huyu kijana mtumishi wake akakuja kusema, anakuja sasa kwa Eliya, anasema, baba, kuna kawingu kadogo tu, ni kama mkono wa mutu. Acha tuende kwenye pointi yetu ya kufuata. Kipengele kingine kinasema kwamba tahadhari sana na wajumbe ambao mambo yao ni ya kukatisha tamaa. Faites attention na wale wajumbe ambao mambo yao ni ya kuvunja moyo. Wakileta habari ni mbaya tu, le negativiste. Kila mara wanapokuja kwako ni kukuletea taarifa mbaya. Wakija kwako kila wakati wanakuya na habari mbaya. Pale kwenye unaona Bwana anataka kufanyia mambo makubwa, wao wanakuja. Wanakuja kwako na wanasema, hapa wapi, usiweke tumaini hata, hakuna chema hapa, hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza toka kwa hiki ambacho unataka kifanya. Ni wakatisha tamaa kweli. Lakini ukweli ni hii, tutumie hata mfano ya huu kijana mwenyewe alikuja mbele ya Eliya kila mara na kusema, baba hamuna. Baba anamwambia rudi tena. Anarudi anasema, baba hamuna. Baba anamwambia enda tena uchungulie. Kijana anarudia na kusema, baba hamuna. Lakini hata kama baba anapokea ujumbe huo, baba hakuachilia jambo, hakuachilia. Bado baba anaendelea kushikilia tu. Sijali kama utasema nini, sijali kama watasema nini, weye shikilia tu kile ambacho Bwana amekuonesha na kusema. Usiache kwa sababu watu wengi hawapendi. Usiache kwa sababu la majorite imekataa kile kitu chako, usiache. Nataka nianze hapa hivi na watu wote wakitamka wanasema mambo ambayo hayashikane na kitu ambacho nimekibeba ndani, lakini kwangu mimi nilichokibeba ndani ni cha muhimu. Sijali utasema kitu gani, mimi ndaendelea kushikilia kile ambacho Bwana amenionesha. Ndiyo maana Baba Ibrahim hakuwa na udhaifu wakati Bwana alimwambia wakati kama huu mwakani. Hakujali kwamba yeye ni mzee, hakujali wala mke wake ni mzee. Alizidi kubeba yale mambo ambayo Bwana alitamka. Na Ibrahim akasema, sijui utafanya kazi namna gani, lakini ninajua unachokifanya wewe hakuna mwingine anaweza kukifanya. Ninachojua ni kwamba mimi ni mzee na huyu mke wangu mama ni menopoze, lakini bado nashikilia kile ulichokisema. Na kwa kweli hicho ndicho kilichomleta Isaka duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unasikia watu wanasema, unasikia watu wanasema sema, na kuna kitu Bwana alikupatia na sasa tayari umekwisha anza kukiangusha kabla ya wakati wake, na kikianguka kabla ya wakati wake inamaanisha kwamba umekwisha poteza kile ambacho Bwana angetaka kukiona mbele. Nasema usisikie sana yale wanayosema watu.
Ambia yule ambaye uko naye pale nyumbani, ambia yule ambaye unaikala naye pale karibu yako, muambie ya kwamba hilo ni neno lako wewe. Unasikia mambo mengi, unasikia mambo mengi kwa majirani yako, na kwa sababu unasikia mengi, mpaka sasa hatuyaona kile ambacho Bwana amekwisha kiandaa ndani yako. Lakini nimekuja kukutangazia nikuambie leo kwamba nasikia sauti ya mvua iliyo tele. Kuna kitu ambacho kinakwenda kuonekana kabisa. Elewa hilo mpendwa, kuna kitu ambacho kinakwenda kuonekana kwenye maisha yako. Kuwa makini na mwitikio yako, kuwa makini na ukubali wako. Sikiliza, alipokuja yule kijana, alipokuja yule mtumishi wa nabii Eliya, alisema hivi: nimeona wingu, yaani kipimo cha kale kawingu, size ya kale kawingu, nimero ya kale kawingu ni kama mkono tu. Nikatia mkono juu siwezi kaona, lakini nikiwa nimeweka mikono nyuma kwenye mgongo njoo na kaona. Unaona eh? Lakini mzee alipopokea hiyo rapport, wakati anapokea hiyo report, akasema aha, aha. Nabii akasema aha. Alafu nabii akamtuma yule kijana akamwambia, enda sasa ukamwambie mfalme Ahaba aanze sasa hivi kuelekea kule mjini, kwa sababu asipoanza sasa hivi mvua kabisa itamfanya kwamba asifike kule. Mwambie aanze sasa, c'est une urgence. Unajua Bwana anapokutolea jibu, hatoe jibu kufuatana na vile ulivyozani atakupa jibu lako. Bwana anapokutolea jibu, anatoa jibu kufuatana na mpango yake mwenyewe. Lakini jinsi unavyopokea lile jibu ni kitu cha muhimu sana. Unanisikia? Ninasema namna jinsi unavyopokea lile jibu ni kitu cha muhimu sana. Angekuwa ni mtu mwingine, angesema jamani, hii maombi yapata yenye niliomba vrema, hii njo kajibu kenye mi napata, aka njo ka biashara, aka tu njo ka commerce kenye nimepewa. Maombi yapata yenye nimeomba, aka tu njo ka nyumba kenye nimepewa. Jamani, maombi yapata yenye niliomba sana, aka tu njo ka kibanda kenye mi napata vrema. Jamani, mbona sikukuwa nafanya hata pose, sikukuwa hata napumzika, nilifunga hata chakula. Jamani, hii tu njo jibu. Mbona wengine wanapokea majibu ambayo ni majibu kweli, hata ukiona utasema kweli pale Bwana alijibu. Mbona mimi pale ni kakitu kitu tu. Mpendwa wangu, acha nikushauri kitu. Mpendwa wangu, ninakushauri kwamba uwe na moyo wa shukurani. Ninakushauri kwamba uwe na reconnaissance ndani mwako. Ukiwa kama nabii Eliya, hata kajibu kakiwa kama mkono tu hivi, nitasema hivi, useme tu aha, aha. Mume wako kule nyumbani hajawahi kukuita siku moja sheri, hajawahi kukuita siku moja mpenzi, darling, honey. Sasa umepiga chakula Leo mume wako amekula chakula cha jioni na amesema eti mpenzi wangu, nakuambia hii chakula kiko mwa, hiki chakula kiko wow, kizuri kabisa, umepika mzuri mpenzi wangu, umepiga bien sheri wangu. Hey, mama anashituka na kusema leo ameniita sheri. Sijawahi kusikia ametamka neno hili kunapita miaka 9. Yaani leo ameniita sheri. Wewe usiseme tena maneno mengi sana, lakini wewe sema tu aha, njoo ile maombi, aha. Yaani kuna kitu kimeshaanza badilika mule ndani. Unapomsikia akitamka namna hiyo, ujue ya kwamba tayari mbingu zimekwisha anza kujaa na mawingu yameshika uzito ya maji ya mbinguni tayari. Anaposema sheri, anaposema mpenzi, sema tu ehe, naenda ukafunge mlango wa chumba chako, useme tu asante Yesu, asante Bwana, sema tu hivyo. Nimesikia na masikio yangu, sijawahi kusikia neno mpenzi, sijawahi kusikia neno sheri, sijawahi kusikia neno darling. Miaka 9 hii, sema asante, asante Yesu. Paza sauti yako useme asante, kwa kuwa kuna kitu ambacho kimebadilika ndani. Dada mpendwa, umekaa wakati wote, hakuna ta garson wa kukusalimia njiani, hakuna ta kijana mmoja, wenzako wote wameshaolewa. Ebu sikiliza mpendwa, pale ambapo umeona Eliza ameolewa, Dorcas naye ameolewa, Nasi naye ameshaolewa, na wale njo wenye balikuwa babesti bako, na sasa imepita miaka 5, wewe unaendelea tu kungojea tu, unangoya, hakuna garson hata mmoja. Lakini acha nikutangazie leo ya kuwa ninasikia sauti ya mvua iliyotele, na mvua ikianza nyesha, Jean-Claude atakuya anakupropose, dada, twende ikala pale kwanza tutumie kapiza na tuko tunaongea. Unaona kesho yake Oze anakuya na kukuambia dada, twende ikala pale tutumie taka shawarma. Kesho yake Josue anakuya na kusema dada, tungelitumia taka sambusa na tuko tunaongea, tusisimame hapa barabarani. Mpaka unaanza sema mbona sasa banakuia wote limoya. Ehe, vula ikianza kunyesha utaanza sema sasa walikuwaka wapi haba? Walikuwepo, lakini bado mvua ilikuwa haiyaanza nyesha, kwa kuwa mvua inapoanza nyesha watakuya kumustari wakifatana. Kazi sasa ni kwako kuchagua na kuona ni wawapi njo. Lakini nitakushauri utamwambia Bwana, nisaidie kuchagua, nijue kama ni Jean-Claude, ni Oze au ni Josue au ni nani, kwa sababu mvua ikianza kunyesha ni sherti ujiandae. Ninasikia sauti ya mvua iliyotele, na inapoanza nyesha utashangaa kabisa. Mungu haezi jibu gisi ulikuwa unafikiri angepaswa kujibu. Mara nyingine jibu inapokuja halionekane kama vile ulitarajia kuona. Kawingu kanaonekana kuwa kadogo sana ukilinganisha na maombi uliyoyaomba. Kawingu kanaonekana kuwa ka size, kipimo kadogo sana ukilinganisha na maombi na ile sakrifisi ya kujitolea kwenye maombi ya pata ambayo uliyaomba. Lakini sikia, Biblia inasema usidharau siku ya mwanzo mdogo. Kila kitu kikubwa kinaanza katika sehemu iliyo ndogo. Na usiseme aha, mbona haka ni kadogo sana. Kale kale kadogo ambako kalikuwa kama mkono wa mtu, Biblia inatuambia kama kukawa giza kwenye mawingu, mawingu yalibeba maji, mawingu yalibeba uzito wa maji, na mvua ikaanza kunyesha. Ebu mpendwa msikilizaji, uwe mwangalifu kwa gisi utakubali jibu utakalopewa na Bwana. Kama haujue gisi ya kuitikia, kama haujue gisi ya kukubali majibu madogo, huwezi ukafikie upenyo ulio mkubwa zaidi, huwezi ukafikie mafanikio yaliyo juu. Kwa hiyo ninakuomba usidharau siku ya mwanzo mdogo. Wakati nabii Eliya anasikia jibu hili, mtumishi wake amemletea jibu, akasema, kimbia haraka umwambie mfalme Ahabu aanze kukimbia, asingoye tena. Hivi sasa najua mpaka sasa jua bado ingali juu, lakini aanze sasa, kwa kuwa asipoanza sasa kuenda atashindwa kufika mjini. Na huyu kijana akakimbia akaenda kwa mfalme Ahabu akasema, nabii amesema uanze sasa hivi. Na pointi yetu ya mwisho sasa, tukiwa tunamalizia somo yetu, kipengele ketu cha mwisho kinasema, mara mvua inapoanza, kuwa tayari kwa upako ulio dabo, kuwa tayari kwa duble upako, kuwa tayari kwa upako wa kupitiliza. Kwa kuwa ninasikia sauti ya mvua iliyo tele. Uwe tayari ili uweze kumpita mtu, ukuwe tayari ili uweze kuduble mtu au kitu fulani. Unaona wingu sasa, wingu likakuwa nzito, likakuwa linene nyeusi, alafu Roho akashuka juu ya Eliya. Yule kijana aliyetumwa kwa mfalme, Nabii Eliya alikuwa amemwambia kwamba usirudi tena huku, kwa kuwa hata kawingu kangali kanaonekana kadogo, lakini ninajua kutoka tena kwa mfalme kurudia huku kwangu utakosa njia. Hivi ninakutuma usirudie, utaomba directement kule lifti kwa mfalme, uende pamoja na mfalme, ndawakutana kule mjini. Njo vile Biblia inatuambia hakurudi tena yule kijana, hakurudi tena kule kwa nabii Eliya. Sasa pale juu kwenye mlima wa Karmeli, mzee anaanza teremuka kushuka mlima. Wale jamaa wa mfalme, protokoli ya mfalme tayari wako pale chini, wamekwisha anza kutayarisha farasi. Ukisoma katika historia ya zamani, kulikuwa na farasi 6 zenye zilikuwa napeleka au kukokota gari ya mfalme, zilikuwa 6. Na sio farasi tu wa kawaida, walikuwa farasi ambao wamepata mafunzo mazuri sana na wanaweza kustamina, walikuwa na nguvu na kukimbia sana, walikuwa na vitese ya sana, spidi ya sana, na pia walikuwa na tabia ambayo imenyoroka kabisa, karakteri ambayo imeshanyoroshwa. Kwa hiyo mfalme anamwambia yule shofere wake, mfalme anamwambia dereva wake, tunaenda mjini kwa spide ile yenye unaweza, yani kadri utaweza, tuende mjini. Na wale farasi wakishachapwa tu pa, wale farasi ni kuenda, yani wanaruka na nyuma yao ni kuacha tu vumbi. Alafu mzee Nabii Eliya iko juu Anaanza teremuka. Biblia ilisema ya kuwa anaanza teremuka akiwa anashika nguo, ni vile Biblia ilisema, alafu upako umemshukia. Ona sasa, huku kwingine kuna farasi sita zenye nguvu, zenye spidi ya ajabu, na huku kwingine kuna mtu mwenye miguu miwili, ana miguu mbili tu, mwanadamu mwenye miguu miwili, lakini kuna upako. Mwanadamu ameshajaa upako. Mzee akaanza kukimbia, yaani ile miguu ikakuwa kama iko na ruka juu ya udongo. Mzee amepiga mbio comme pas possible. Mzee akadouble zile gari, mzee akadouble ile cortege ya mfalme. Yule ambaye yuko kwenye miguu ameovertake ile gari ya farasi, amepiga mbio na amefika mjini, amesimama kwenye malango ya muji. Mfalme akafika naye akashangaa, akasema, mbona huyu mtu mbona tulimwacha kule nyuma sana? Ndiyo, mulimwacha nyuma, lakini tayari ameshafika mjini. Mvua ikianza kunyesha, walioanza kazi zile, walioanza shughuli zile zile kabla wewe haujafika, mvua ikianza kunyesha, unaenda kuwa mbele yao. Watu wataanza sema, mbona weye ulikuya juzi, hii kazi sie tulianzaka iya 4, iya 5, miaka 5 imepita, wewe umefika tu hapa juzi na sasa tayari biashara yako imeenda juu. Waambie tu kuna mvua inanyesha, mvua ya neema ya Bwana inanyesha mahali hapa. Haleluya! Utasikia watu wanasema watoto wa ule mama hakuna kwenye bataendaka, watoto wa huyu mwingine atafadhali omwe wa huyu mwingine, lakini ule mwingine hapana. Ebu musiniambie vile, wewe uwajibie tu, usiniambie vile. Kuna kitu nimebeba. Mvua inapoanza nyesha, ona mtoto wangu mwengine huyu, ona mtoto wangu mwengine iko pale, ona mtoto yangu mwengine iko pale. Na kisha watasema, mbona tulizania mambo yamepitia mbali hawa watoto? Na wewe unasema hamujue gisi mvua ya Bwana inavyonyesha. Nasikia sauti ya mvua iliyo tele. Aliyekuwa nyuma anaenda kuwa mbele, aliyeachwa chini atapandishwa juu. Kuna kitu Bwana anaenda kufanya. Baba mchungaji, usiache kuombea kanisa. Ninasikia sauti ya mvua iliyo tele. Kuna mambo yanaenda kuonekana. Mvua ya Bwana imekwisha anza kunyesha kidogo kidogo, na kanisa inaenda ona mafanikio ambayo haukuzania utaiona mu maisha yako. Nasikia sauti ya mvua iliyo tele. Bwana haja kusahau wewe, na Bwana haezi sahau mahali ulipo, na Bwana hajasahau mambo yako mpendwa wangu. Kuna mvua, sikia, kuna mvua. Ninasikia sauti ya mvua iliyotele inakwenda kunyesha, na popote pale mvula ya mbinguni inaponyesha kunaonekana uhai, kuna vitu vitaonekana. Hata kama kulikuwa vumbi, unaenda ona uhai ambao Bwana anautoa. Haleluya! Sasa umesikiliza sauti hii, na Bwana anasema uwaambie watu wangu kwamba mvua inaenda kunyesha mpaka ardhi yote, udongo wote itakunywa maji, udongo yote italoana, ardhi yote italoana. Na kuna mambo yanaenda kuonekana yenye haukuzani kama utayaona, lakini mvua imeshaanza kunyesha. Unasikia hicho? Kuna mvua imeshaanza nyesha. Ambia mtu ambaye uko naye pale, ambaye unaikala naye pale, mwambie sijui wewe lakini mimi niko tayari. Sema, naisikia hii mvua. Biashara yako inaweza anza kidogo, lakini inaenda kuwa kubwa. Mume wako anaweza kuwa anaonekana mtu mbaya ambaye amekupa tabu sana, amekupa vidonda vya moyo, lakini unaenda ona mabadiliko inayokuja hapo mbele. Utaanza sema, akose haiko yeye. Mbona ninashangaa? Sababu ya nini? Sababu ya mvua. Kuna mvua inaenda nyesha, kuna mvua ambayo iko tayari, na inapoanza wingu tayari iko juu. Usitazame jua, usijikonsantre kuangalia jua. Kuna mvua ambayo iko tayari, na inaponyesha, utakapofika kule watu watasema, mbona umekuja namna hii? Kuna kitu kimetendeka. Utasema ndiyo, imenyesha kule kwenye nimetoka, imenyesha tayari. Mwisho ya mwaka utasema kweli mimi nimekwisha anza ona matukio ya mvua ambayo imekuwa ikinyesha maishani mwangu. Acha Bwana akuonyeshe mambo ambayo haukuzania utaiona. Nasikia tena, nirudilie kitu hiki, ninasikia uzito. Bwana anasema, sema na watumishi wangu wachungaji kwamba nimesikia wengine walikuwa wameomba mara moja, wengine walikuwa wameomba mara mbili wakaacha, na wengine waliomba mara tatu akachoka akasema, mbona Bwana hanijibu? Bwana anasema hapana, usife moyo mtumishi wangu, usife moyo. Tayari wingu limekwisha tengenezwa hapa juu, na gisi ulikuwa na kuya niuliza mimi Bwana, mambo yanaenda kutimizwa maishani mwako pia. Natangaza tena ya kuwa ninaisikia sauti ya mvua iliyotele. Mpendwa, umekuwa ukiona vumbi tu, umekuwa ukiona ukame tu, umekuwa unaona mambo na ukitazama unasema, yaani mimi sijui nimekosa kitu gani? Mbona watu wote katika familia njo biko wanasema eti mimi tu njo mambo haiko mzuri, mambo hayatokee mazuri, na nisijue ni nini. Nakwambia leo, ukisikia hapa, nasikia sauti ya mvua iliyotele na inaenda nyesha maishani mwako mpendwa wangu. Kile ambacho ulizani hakitatendeka, kile ambacho ulizani hakitawezekana, unaenda kukiona. Unaenda kukiona kile ambacho ulizani kimekufa. Mvula inaposhika ardhi, kuna kitu kinaenda kunyanyuka tena. Bwana anaenda kufungua milango ambayo ilikuwa imefungwa. Kuna hali ya kiuchumi katika maisha yako ambayo ulisema mambo imekuwa mabaya zaidi. Bwana anasema mvua yangu inanyesha mahali hapo. Nasikia sauti ya mvua iliyotele ikinyesha katika biashara yako. Ninasikia sauti ya mvua iliyotele ikinyesha katika nyumba yako. Ninasikia sauti ya mvua iliyotele ikinyesha katika familia yako. Ninasikia sauti ya mvua iliyotele ikinyesha katika kazi za mikono yako. Nasikia mvua iliyotele inanyesha. Aliyekuwa nyuma ataenda mbele, aliyeachiliwa kule nyuma watamkuta tayari amekuwa mbele. Aliyekuwa chini atapatikana kule juu. Bwana anasema haja kusahau mpendwa, kuna mvua ikinyesha, inanyesha na inanyesha kwa sababu inatoka kwa Bwana. Ni mvua ambayo imejaa neema ya Bwana. Mvua imejaa neema ikinyesha mahali pale, mahali ambapo uko mpendwa msikilizaji.
Usizani Bwana ashakusahau, hajakusahau. Usizani Bwana hakusikia maombi yako, ameyasikia na alisikia maombi yako yote yenye uliomba. Hata kama unajisikia dhaifu ndani, aliyasikia maombi. Ninasikia sauti ya mvua iliyo tele inakwenda kunyesha. Wengine tayari imeshaanza nyesha, wengine wanaenda ona ushindi ambao hawakuona mwanzoni. Acha nikutangazie tena mpendwa msikilizaji wangu, ya kuwa ninasikia sauti ya mvua iliyo tele ikinyesha kwenye maisha yako. Na Mungu abariki neno lake kwako na kwangu. Amina.
Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana, kabla hujanigusa.
Asante, asante mpendwa msikilizaji. Basi kwa muda huu na tuwe na maombi. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno ambalo limetutia nguvu, neno ambalo limetupa matumaini tena, neno ambalo limefika kwa nafasi ambapo tulikuwa tumeshaanza kukata tamaa. Tunakushukuru Kristo kwa kuwa umetutangazia leo ya kuwa kuna sauti ya mvua iliyotele ambayo inasikika. Kuna sauti ya mvua iliyotele ambayo inasikika kwenye maisha ya mama huyu, kwenye maisha ya baba huyu, kwenye maisha ya kijana huyu, kwenye maisha ya mtoto huyu, kwenye maisha ya mzee huyu ambaye alikuwa ameshaanza kukata tamaa. Lakini asante Yesu kwa neno la siku ya leo. Tunakushukuru Yesu, tunasema asante. Utusaidie Kristo kungangania, kushikilia ule ujumbe ambayo ulitupatiaka kwa ndani. Tushikilie hadi tuone madhihirisho ya kitu ambacho ulitupatia kinadhihirika kwenye maisha yetu. Tusaidie Kristo. Tunasema asante, tunakubariki. Asante Yesu. Yule ambaye alikuwa anaona vumbi, umsaidie neno hili likapate nafasi kwenye maisha yake. Yule ambaye alikuwa anaishi ukame kwenye maisha yake, umsaidie Kristo, umsaidie Kristo. Neno hili liweze kumjenga tena, limunyanyue tena, apate nguvu mpya, atembee na aruke kama tai. Katika jina la Yesu tunakubariki Kristo, tukisema asante kwa kutupendelea. Asante Kristo kwa kuwa hutaki tubaki nyuma, ndio maana umeweza kutusemesha kwa siku ya leo. Tunakutukuza Kristo, tunasema asante. Kila mmoja ambaye amepokea ujumbe huu Kristo, na kulikuwa kumeonekana ukame kwenye maisha yake, Kristo Masia, ujumbe huu tena ukaweze kufufua tumaini lake. Tunakushukuru, tunakubariki, tunasema asante kwa muda huu ambao umetupatia ya kuweza kukusikiliza Kristo. Utukuzwe Yesu. Wale ambao wanaendelea katika hali ya machozi, Kristo, ujumbe huu uwaletee tena nguvu, uwaletee tena uhai. Wale ambao walikuwa wamefikia mwisho, ujumbe huu uweze kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Asante.
Asante Yesu, ubarikiwe. Ubarikiwe Kristo, tunakupenda. Bariki nchi yetu, bariki nchi yetu, bariki kituo hiki cha Sauti ya Injili, kituo madhabahu makubwa ambayo Kristo uliweza kutujengea, ambayo Kristo uliweza kutufanyizia, yawe madhabahu ya kutubariki, ya kututia moyo, ya kutufariji. Ubariki madhabahu haya, bariki wafanyakazi wote wanaofanya kazi kwenye madhabahu haya, ukawainue Kristo, na sauti ya mvua iliyo tele isikike katika nyumba ya kila mtumishi mahali hapa kwenye redio. Katika jina la Yesu tunaomba sauti ya mvua iliyo tele isikike kwenye nyumba zetu, isikike kwenye kazi zetu, isikike kwenye uzao wetu, isikike kwenye mahali pote, shamba zetu, ufugo wetu, mahali pote sauti ya mvua iliyo tele ikasikike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunahitaji kwako sauti ya mvua iliyo tele. Asante Yesu kwa kuwa karibuni hapa tutapigiwa simu na watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wakiwa wanatangaza ya kuwa mvua tayari imeshaanza nyesha shambani kwangu, kazini kwangu, nyumbani kwangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, na tutaendelea kulitukuza jina lako. Usifiwe Yesu, usifiwe Yawe. Watoto wetu wamemaliza mtihani wa kiserikali. Baba, mahali popote ambapo kunapatikana mtoto yule finaliste, Baba, tunahitaji diplome, tunahitaji diplome katika jina la Yesu. Tunakuomba madiplome, utupe madiplome katika jina la Yesu. Tutangaze ya kuwa tumepata madiplome. Bwana Yesu ametusaidia. Asante Yesu, asante kwa kuwa tuna imani ya kuwa utaweza kutufanyia. Utukuzwe Kristo, unatosha Yawe, wewe ni mwema. Asante kwa kuwa hautatuachilia kamwe. Wagonjwa wote mahospitalini, Baba, acha tena wapate uponyaji kupitia ujumbe wa siku ya leo. Kupitia sauti hii tunatangaza uponyaji kwa kila mmoja mmoja anayesikiliza sauti hii. Kwa jina la Yesu Kristo, usimame na uwe mzima sasa. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa wameshakuacha kwa ajili ya ukame wa maisha, kwa ajili ya kuona tu vumbi, ninawatangazia kwa jina la Yesu Kristo wasimame tena, kwa kuwa tumesikia sauti ya mvua iliyotele ambayo inanyesha na tayari imeshaanza nyesha kwenye maisha yetu. Asante Yesu, asante Kristo. Utukuzwe Yawe, unatosha. Ubariki wote wanaotusikiliza kwa muda kama na huu. Kutanana na hitaji ya kila mmoja, kutanana na mahitaji ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anasikiliza sauti hii kwa muda kama na huu, mahali popote anapopatikana Kristo, kutanana na hitaji lake. Umbariki Kristo, umbariki kwa eneo lile ambalo lilikuwa limeshikwa na ukame. Umubariki Kristo, aanze kuona mvua inanyesha, mvua ya mbinguni ikinyesha kwenye eneo lake lile, mvua ya mbinguni ambayo inajaa neema na rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa utafanya mambo makubwa. Asante kwa kuwa wewe ni pamoja nasi. Tunakushukuru na kuomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama unaweza kututumia ujumbe huu, ndio muda. Hata kama tumekuwa karibuni mwisho wa kipindi chetu, lakini huu ndio muda wako wa kututumia ujumbe. Karibu sana, na namba zetu ni zile ambazo niliweza kuwatangazia. Asante mpendwa msikilizaji wangu.
Asante mpendwa msikilizaji, ninaona hatuna ujumbe siku ya leo. Mubarikiwe nyote na Bwana mahali ambapo muko, mahali ambapo mnapatikana, mkono wa Bwana uwe juu yenu. Kuna mpendwa ambaye anatupigia simu. Alo,
Yes, hello, Mama Neema Kizungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Mama Neema Les Uns.
Ah, Mama Les Uns, samahani. Mama Les Uns, nashukuru sana kwa ujumbe wako.
Amina,
Kuomba pasipo kuchoka ndio somo kubwa linatosha pale.
asante.
Eliya aliomba
Ndiyo,
akatia uso wake kwa mikati ya magoti.
ndiyo kabisa.
Mfalme wa 1 Roi 18 verset 42.
Asitake ndiyo.
Alafu akatuma kijana kwenda kuangalia, sasa hakuna kitu. Mara ya saba, neno saba inaonyesha ukamilifu wa Mungu.
Kabisa.
Alokupitia ile ini petite nuée, sio ndasema nini mkiswahili,
Kawingu kadogo.
aha, kakaonekana, ilikuwa dalili ya mvua.
Ndiyo.
Alafu nataka kusema hivi, kwa baraka yangu tumepita ukame wa ajabu ndani ya mji,
Kabisa.
ukame wa ajabu ndani ya jimbo, hata ndani ya nchi yetu, lakini mkono wa Mungu ni wa ajabu, utaenda kuleta mvua ya baraka inakuja.
Kabisa. Tumwamini Mungu atanyeshesha mvua kwenye nchi yetu na kwenye jimbo letu.
Ile ni jambo la imani, na natumaini hata hii mambo ya corona ni mambo ya Ebola inaenda kuisha
Ebola itaisha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, na mambo yote yamefungwa yafunguliwe, ili tuone ushuhuda kuona Mungu ametenda maajabu.
Kabisa, tumwamini Mungu, tusikate tamaa, tuendelee tu kupiga magoti yetu na tumeweka kichwa chetu katikati ya magoti yetu.
Tusikate tamaa. Yes.
Asante Baba, nashukuru.
Hongera mama.
Asante Baba.
Mama Leza, ubarikiwe sana.
Asante na wewe ubarikiwe Baba.
Amina.
Asante. Asante mpendwa msikilizaji, naona saa zetu kwa kweli zimeisha, na wote ambao mtataka mtuandikie mnaweza kuandika tu, tutasoma hata Jumamosi inayokuja, lakini usikubali kupitwa kwa vipindi vyetu vingine ambavyo vinakuja. Hivi ninakutakia Jumamosi njema, bon weekend kwa kila mmoja ambaye anatufuata. Tukutanane tena Jumamosi ijayo kwa neema ya Mungu. Barikiwa na Bwana mahali popote pale ambapo uko, kwa jina la Kristo Yesu, amen.